Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni asubuhi yenye habari njema. Andika tu kichwa cha somo, inuka unywe maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Like simple. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inuka na unywe. Nataka niseme na wewe mambo mawili au matatu. Ni very important sana kwako na kwangu pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamuona mtumishi wa Mungu Eliya. Na Eliya tukisoma katika historia sana ya Biblia ni mtu ambaye aliibuka kama mtu asiyejulikana. Wakati Israeli wapo katika shida, wapo katika majonzi, wana njaa kubwa ya kumjua Mungu. Hawakuwa na njaa ya vyakula, hawakuwa na njaa ya mavazi, hawakuwa na njaa ya vitu vingine, ila walikuwa na njaa ya neno la Mungu, kwa sababu kilichotangulia ndani yao ni ukame wa neno la Mungu, na ukame ulitokana na utawala mubaya ulioingia katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku zote Israeli palikuwa pako salama, lakini siku moja mfalme Ahabu akamwoa mwanamke, na huyo mwanamke aliitwa Yezebeli. Yezebeli alipoingia katika ikulu ya Israeli, maandiko yanasema ya kwamba yakatokea majanga, kwa sababu Yezebeli alikuja na makuhani wa Kibaali, akaja na manabii wa Kibaali, akaja na miungu ya Kibaali, akaja na amri za Kibaali, akaja na sanamu zote za Baali, akaja na madhabahu ya Baali, akaingiza katika nyumba teule ya Mungu Israeli. Maandiko yanasema ya kwamba wakateketezwa manabii wote, wakachinjwa, wakafa. Na shida haikuwa Israeli, shida ilikuwa mfalme aliyeenda kinyume cha kusudi la Mungu. Maana kusudi la Muisraeli asiowe mwanamke mwabudu sanamu ama mwabudu miungu.
Amen.
Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema na Musa, anawaambia wana wa Israeli, waambie Israeli wasile chakula cha hawa watu, maana wanaabudu sanamu, na wasiowe binti zao wala wasifanye uzinzi nao, sababu wana miungu inayowaongoza, hawatakiwi kushirikiana nao, hata chakula wasile pamoja nao.
Amen.
Ilibidi amtume Eliya Mtishbi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wanamuita Mtishbi? Yeye alitokea katika mji unaitwa Tishbi. Alipotokea Tishbi, ina maana akatambulika kwa jina la Eliya Mtishbi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika historia huyu Eliya na Ahabu, ina maana mama yake Ahabu na yeye alitokea Tishbi. Ina maana kwa mbali walikuwa na undugu ama ubinamu.
Yes.
Huyu anamkaribisha mwanamke mwenye miungu, huyu Eliya naye Mtishbi naye amamleta Mungu ashushaye moto katika Israeli.
Okay. Amen.
Hasa maandiko yanasema ya kwamba wakazijenga madhabahu.
Okay.
Halikuwa kosa la Israeli, lilikuwa ni kosa la mfalme.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na kilichotokea, Israeli wanaingia kwenye shida, wanaingia kwenye matatizo, wanaingia kwenye danger, wanaingia chini ya laana.
Ndio. Yeah.
Eliya Mtishbi alipoona mambo yamekuwa magumu, ukisoma Wafalme wa Kwanza hiyo 18 kuendelea, unaona mahala Eliya analaani ardhi na anga, anga lisitoe mvua.
Yes.
Analaani ardhi isizae matunda.
Amen.
Kwa sababu njaa inaweza kunyosha mpaka wafalme.
Amen.
Njaa inaweza kunyosha mpaka madhabahu za Baali. Njaa inaweza kuwanyosha mpaka manabii wa Baali.
Amen.
Njaa inaweza kunyosha mpaka makuhani wa Baali.
Amen. Amen.
Njaa ikawanyosha wote mpaka mfalme akanyoshwa na njaa, kwa sababu nabii alitamka kitu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana be careful nabii anapotamka.
Amen.
Kuna wengine hapa mnachukulia masiara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Vile wewe unavyonilaani kila siku, mimi nikitamka tu hata maji hunywi. Nakwambia ukweli.
Amen.
Utaomba maji lakini hayatashuka kooni.
Amen.
Ndio maana be careful unapoomba, unapotembea, unapoishi na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ndio maana siku zote Roho wa Mungu huwa ananionya usiwe na hasira. Hasira yako ni mbaya. Ndio maana muda mwingi Mungu ananiambia jitenge sana na watu, sababu utakosea. Haleluya.
Amen.
Eliya Mtishbi akapata hasira. Maandiko yanasema akapiga goti mbele za Mungu, akasema kwa jina la Mungu wa Israeli, anga isinyeshe mvua na ardhi isizae matunda.
Okay. Amen. Yes. Yeah.
Si kwamba Mungu alimwambia Eliya kwamba wewe tabiri Bwana asema, hapana. Eliya alisimama kama nabii, kama Eliya Mtishbi, akatabiri kwa kinywa chake akasema, na kwa uwezo wa neno la Mungu, kama Bwana aishivyo, ili anga lisitoe mvua na ardhi hii isizae matunda.
Amen. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Maandiko yasemi kwamba Eliya Mungu alimwambia nenda kalaani ardhi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo Biblia inasema ya kwamba tumepewa amri ya kufunga vitu hapa duniani na pia ya kuvifungua.
Okay. Yeah.
Sababu tutakachokifunga hapa duniani na mbinguni kitafungwa, na tutakachokifungua hapa duniani na mbinguni kitafunguliwa.
Amen. Ndio. Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ina maana endapo nitafungua neno lililokufunga litafunguliwa na mbingu zitafungua.
Yes. Amen.
Ndio maana kinywa cha mtumishi wa Mungu kinapoongea, tega sikio na uweze kufanya kama vile anenavyo.
Amen. Okay. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini kama atakwambia nitakulaani na hujakosa, sababu alikwambia toa sadaka ya ukombozi na usimwambie mtu mwingine, alafu akwambia na ukimwambia mtu nakulaani, hiyo laana haitakushika hiyo.
Amen.
Hiyo laana kwa sababu imetoka kwa tamaa zake.
Haitanishi.
Sasa kama ni Mungu amesema wewe utoe sadaka ya ukombozi, kwa nini nisiwaambie wengine? Kwa nini niambia nisiongee, nisimwambie mtu yoyote? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu walienda kinyume cha kusudi la Mungu, kinyume cha desturi, kinyume cha sheria, Mungu akachukizwa.
Okay. Yes. Amen.
Na Mungu alipochukizwa, hasira ya Mungu ikawaka ndani ya Eliya. Eliya kalaani ardhi, Eliya kalaani anga, Eliya kalaani mazingira, akasema ardhi hii.
Amen. Yes.
Acha nikwambie, manabii wa Baali walitabiri, mvua haikunyesha.
Ndio. Ni kweli.
Makuhani walitoa sadaka zao, mvua haikunyesha.
Yeah.
Kwa sababu alisimama nabii akafungua kinywa chake, akasema neno.
Amen. Amen.
Walifanya wanavyoweza.
Amen.
Hata mfalme Ahabu mwenyewe alipiga ramuri zote anazozijua, na mke wake Yezebeli.
Amen. Yes.
Walifanya wanavyoweza, lakini hawakufanikiwa kwa sababu yupo nabii, yupo Eliya Mtishbi ambaye kwa uwezo wa neno la Mungu yeye alitabiri juu ya anga, akatabiri kwenye ardhi, na akafunga ardhi isitoe matunda, akazuia anga isitoe maji.
Amen. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Haleluya.
Amen.
Israeli wakaingia kwenye shida. Na walipoingia kwenye shida, maandiko yanasema kwamba ikatokea siku moja.
Amen.
Unajua Israeli, ndio maana Yesu alivyosema mimi ni maji ya uzima, mimi ndimi yale maji. Israeli walijua thamani ya maji.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu aliposema mimi ni mkate wa uzima, walio rohoni walijua kwamba tukiwa jangwani yeye alifanyika mana, alifanyika mkate wa uzima kwetu. Haleluya.
Amen.
Tukiwa katika jangwa tunaikaribia bahari ya Shamu, sababu Yesu anaitwa njia ya uzima.
Okay.
Yeye kwenye maji alifanyika njia kwa sababu anaitwa maji. Kama yeye ni maji, sisi watu wake tunahitaji njia.
Amen.
Penye maji yeye maji yanagawanyika, tunapita.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maandiko.
Amen.
Biblia inasema yeye anaitwa maji, pia anasema yeye ni njia ya uzima.
Amen.
Unajua njia ni kitu kikubwa sana. Njia ina connect mji na mji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia ina connect mji huu na mji huu. Nakumbuka wale mnaotokea Kagera, miaka ya 2000, 2003 na 4 na 5, njia yetu ya kutoka Dodoma mpaka tuje tuipate Manyoni ilikuwa ni mbaya sana. Pia kutoka Kahama mpaka tuje tuipate Bukoba ilikuwa ni shida. Tuje tuipate Ngara ilikuwa ni shida. Tuje tuipate Kigoma ilikuwa ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu njia inayo connect mji ilikuwa ni mbovu. Nakumbuka tulikuwa tunafanyaga like 7 days njiani tunatembea. Kigoma hata wengine wiki mbili walikuwa wanafanya njiani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu shida njia. Sasa tukaipata njia inaitwa Yesu Kristo. Na hii njia hatuwezi kuingia kwenye connection ya huu mji bila kuwa na hiyo njia.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe anataja, anasema mimi ni maji, pia mimi ni njia.
Okay. Amen.
Ndio maana tunamuona Nabii Eliya wakati Mungu anamtuma Israeli kuja kusimama kama Eliya Mtishbi.
Yes.
Cha kwanza alitengeneza tatizo, cha pili akalitatua tatizo, na baada ya kulitatua tatizo, maandiko yanasema kwamba Mungu wa Israeli alijulikana.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alitengenezaje tatizo? Alilaani ardhi, na alipoilaani ardhi kwa sababu ya waabudu miungu, sababu ya wakina Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na alipolaani ardhi, ukame ukatokea. Manabii wengi walichinjwa.
Yes.
Lakini akatokea baba mmoja anaitwa Obadia, akawaficha manabii 50 kwa 50 ndani ya mapango, akawatafutia maji kwa shida na akawalisha. Haleluya.
Amen. Amen.
Eliya anatembea anajua kwamba yuko peke yake, amesalia peke yake, lakini kumbe Mungu amejisazia wengine.
Amen.
Unaposimama ndani ya kweli, usiseme wewe ndio mkweli peke yake.
Okay. Yeah.
Unapojikuta uko vizuri na Mungu, usijione kwamba wewe ndio mtakatifu.
Ndio.
Kuna wengine watakatifu wasioonekana, wasiojulikana, wapo sirini.
Yeah. Amen. Yes.
Na Biblia inasema kwamba Mungu wetu tumwabudu kwa chumba cha ndani, cha sirini.
Ndio. Okay. Amen. Amen.
Utakatifu ni wa ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakatifu uko ndani, haupo nje. Nje yanakuja matokeo ya kile kilichoko ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Huwezi kujua kuwa mimi ni msengenyaji nikiwa niko kimya.
Utajua kwamba mimi ni msengenyaji pale utakaponikuta na sengenya, ndio utajua moyo wangu kweli umejaa masengenyo.
Amen.
Ndio maana Eliya akajikuta yuko peke yake, akajiona hana mtu mwingine, lakini Mungu alijisazia na wengine 7,000 ambao hawakumuinamia Baali.
Okay. Amen.
Lakini kitu kilichokuwa pale, kwa sababu maji ni nguvu katika Israeli, pigo Mungu aliloshusha la kwanza, alizuia mvua.
Hapo. Yes. Yeah. Amen.
Alipozuia mvua, mkate ukapotea katika Israeli.
Okay.
Mkate ulipopotea, wakanyoshwa na shida ambao walijianzisha wenyewe.
Amen.
Na walimuona Eliya kuwa ni mwanzilishi wa shida, lakini wao ndio walikuwa waanzilishi wa matatizo.
Amen. Yeah. Amen.
Yawezekana leo na matatizo, yawezekana leo na vimbwengu, yawezekana leo na mabalaa, lakini wewe ni mwanzilishi wa hayo unayoyapitia.
Yes. Ndio. Okay.
Na leta ujumbe ya kwamba ni nafasi ya kumrudia Mungu wako, ili hicho kinachokutesa, hicho kinachokudhuru kiweze kuondoka.
Amen. Yes. Yeah. Yes. Ndio. Amen.
Lakini atukuzwe Mungu, sababu Mungu alimtuma nabii, nabii aliyeleta neno
Yes.
likaleta mabadiliko.
Amen. Amen.
Mabadiliko ya Mungu hayaji kama tunavyofikiri sisi.
Ni kweli.
Mabadiliko ya Mungu hutokea wakati wenye shida.
Amen.
Na Mungu hawezi kukubadilisha katika furaha.
Yeah.
Mungu anakubadilisha katika kilio na machozi makubwa.
Ni kweli.
Mungu anakubadilisha kutoka kwenye maumivu makubwa.
Yes.
Mungu, huwezi ukasikia mtu mwenye furaha kwamba mimi na furaha na sasa Mungu amenibadilisha. Hapana. Hapana. Mungu anatafuta mioyo yenye dhiki. Mungu anatafuta mioyo inayolia, inayovuja damu, ile mioyo iliyokata tamaa, ile mioyo iliyopoteza tumaini.
Amen. Amen. Yeah. Yes.
Hiyo ndio Mungu anaitembelea. Hiyo ndio Mungu anaibadilisha.
Amen. Amen.
Wale wasio na kula, wale wasio na chakula, wale wasiokuwa na vazi, wale wasiojua kuvaa, wale wasiojua kucheka, wale wanaojua kulia, hao ndio Mungu anakuja kuwatafutia mageuzi.
We. Ah. Ndio. Yes. Eh. Ndio. Amen.
Na Mungu anapoleta mageuzi ndani yao, hujua sifa ya Mungu kwamba huyu ni Mungu aliyetenda.
Yes. Amen.
Hivi Pastor Jonathan, leo ukiwa na bilioni 1 dola, alafu ukaona dola 500,000 nyingine naingia, utasema Mungu alitenda? Utaona ni nguvu ya milioni 1 dola ndiyo imeleta dola 500,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini leo kama mfuko wako shilingi kubwa iliyoko ndani ni 1,000, alafu katoka hapo kakutana na milioni 10, hakika utaona si Jonathan aliyefanya haya, bali ni Mungu aliyeingilia kati ili limetokea.
Yeah. Amen. Amen.
Ina maana shida tunayopitia ni pigo litakalotupeleka kwenye mabadiliko, ni pigo litakalotubadilisha likatuonesha ukuu wa Mungu katika maisha yetu.
Yes. Amen. Amen.
Sababu shida ndogo unayopitia ni ushuhuda wa baadaye.
Okay.
Hayo magonjwa unayopitia ni ushuhuda wa baadaye.
Amen. Ndio. Amen.
Huo utasa unaopitia ni ushuhuda wa baadaye.
Yes. Amen.
Kuchelewa kupata mume ni ushuhuda wa baadaye.
Amen.
Kuchelewa kupata mtoto ni ushuhuda wa baadaye.
Yes. Amen.
Kuchelewa kupata kazi ni ushuhuda wa baadaye.
Ndio. Amen.
Kuchelewa kupata haki yako ni ushuhuda wa baadaye.
Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Eliya baada ya kuona mambo yamekuwa mengi, yeye akaambia Bwana, sababu madhabahu ndio zilijengwa zikaharibu madhabahu ya nani? Ya Mungu. Na Israeli kaingia kwenye shida. Ili Mungu tena arejee katika Israeli, tutamrejesha kwa kujenga madhabahu.
Amen. Amen.
Na hii madhabahu Eliya aliiona kwa maono, hakuenda kimwili. Akaiona madhabahu na akaiona sadaka chini ya sadaka.
Amen.
Akatangaza katika Israeli kwa mfalme, leteni ng'ombe wawili, leteni na manabii wenu na makuhani wenu, wakajenge madhabahu, na watu wote waje wazunguke mlima huu, tumujengee Mungu madhabahu, na Mungu wa kweli wa kuabudiwa atajulikana hapa hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kilichotokea ni nini? Akamwambia, nyinyi chagulieni, sababu nyinyi ni wengi. Wakachagua ng'ombe, wakachinja, wakaita Mungu wao, hakujibu. Hiyo mnajua wote.
Kilichofuata, zamu ya Eliya ikafika. Eliya yeye akaona akasema, hawa hawajui. Sababu Mungu wetu anaitwa maji. Sema maji.
Maji.
Na akaona shida iliyoko katika Israeli ni maji. Ilibidi atafute kitu kinaitwa maji. Wakamwona jamaa anachimba, akachimba. Baada ya kuchimba akasema nileteeni mawe. Sababu Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni jiwe la pembeni. Haleluya.
Amen.
Yesu ndiwe jiwe la pembeni. Na aliyejenga na hili jiwe yeye si wa kawaida.
Yes. Amen.
Akawaambia leteni jiwe, sababu yeye anaitwa mwamba na jiwe ni asili ya mwamba.
Amen.
Wakalileta jiwe. Walipoleta mawe, akaweka mawe 12 sawasawa na neno Yoshua alilolifanya pale Yordani. Akajenga madhabahu, akaweka mawe 12, na akasema na ijulikane kuwa Mungu wa Israeli alituvusha bahari ya Shamu, akatuvusha mto Yordani. Huu ni ukumbusho, na muandike historia hii. Akajua ya kwamba Mungu anawakilishwa na makabila 12 ya Israeli.
Amen.
Akaita mawe 12 akayajengea madhabahu. Alipojenga madhabahu akachimba msingi wake. Alipochimba msingi wake akaujaza maji. Sababu shida iliyokuwa Israeli ilikuwa ni maji. Alipochimba msingi kuweka maji, Biblia inasema ya kwamba akamuita Mungu. Akachukua ule ng'ombe akamweka pale. Wakaleta maji wakajaza, wakaleta kuni wakajaza.
Amen.
Sababu alienda kwa revelation, alijua ya kwamba kwa sadaka ya ng'ombe Mungu hawezi kushuka, lakini penye maji, Biblia inasema yeye ni maji ya uzima, na ilitakiwa sadaka ya mafunuo ambayo inaitwa maji.
Yes. Yeah. Amen. Okay. Ya uzima. Yes. Ndio. Amen.
Sababu kinachohitajika Israeli inabidi yatokee maji.
Ah. Amen.
Haleluya. Yeye akatafuta nini?
Amen.
Maji.
Maji. Amen.
Si tuko pamoja?
Amen. Amen.
Kilichokuwa shida kubwa ya Israeli ni mvua kunyesha, ni mito ya maji tena ifurike maji, watu wanywe maji, mifugo inywe maji.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Shida haikuwa ng'ombe wanywe maji, shida haikuwa Mungu anahitaji yule ng'ombe awe sadaka. Eliya aliona mafunuo, akajua tatizo kwa kuwa ni maji katika Israeli, sasa lazima nitoe sadaka maji.
Yes. Yeah.
Ndio maana wakati mwingine unapoona shida yako ni fedha, toa sadaka ya fedha zinazoonekana ili mbingu ziweze kujibu maombi yako.
Amen. Amen. Amen.
Eliya akajua kwamba tatizo sio ardhi, ila maji yakipatikana Israeli, watu watakunywa maji, mifugo itapona, wafalme watafurahi, nyuso za watu zitarejea tena, watu wataoga na kufua nguo.
Yes. Oh. Ndio. Amen. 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 Amen.
Ndipo Eliya akajaza mfereji maji, akamwita Mungu.
Amen.
Alipomwita Mungu, ile sadaka ya maji ilibadilisha kila kitu muda huu.
Amen. Amen.
Mungu alipoona sadaka ya maji akajua huyu jamaa ni hatari sana, ni noma. Akasema lazima nishuke ndani ya maji.
Amen.
Sasa mimi naitwa maji ya uzima, mimi naitwa maji yaliyo hai.
Amen. Amen.
Mungu hakuchelewa, haikuchukua raundi. Aliposema Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, shusha moto, moto ulishuka. Maandiko anasema kilichoanza kuteketea ni maji.
Amen. Okay.
Cha kwanza kilichopokelewa ni maji, na baada ya maji kukauka, na ile sadaka ikateketea, na ile kuni ikateketea.
Amen. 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 Amen.
Ushindi wa Eliya mmoja kwa ajili ya wana wa Mungu ukapatikana. Aliyeleta tatizo katika Israeli ni mtu mmoja, na aliyesababisha ukombozi wa Israeli ni mtu mmoja.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mmoja hapa anaweza kusababisha shida, lakini mmoja akasababisha majibu kwa hiyo shida.
Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana mbingu zinataka kuamuru leo kitu kipya kitokee. Kwa sababu Yesu wetu anaitwa maji, tunamwona Kristo kama maji.
Yes. Amen. Okay.
Ndio maana huyu mwanamke Msamaria aliposikia kwamba Yesu ana maji ya uzima, akasema hapa lazima nitokee.
Ndio. Yes. Amen.
Maana Eliya alipopeleka sadaka ya maji, chakula kikarudi ndani ya Israeli, furaha ikarudi ndani ya Israeli, wakalima wakavuna, mvua zikanyesha, watu wakafurahi, mifugo ikastawi.
Uh-huh. Amen. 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 Eh.
Ijapokuwa uasi uliendelea, lakini kwa sadaka ya maji mbingu zilibadilisha kila kitu.
Okay. Yes.
Ina maana ndani ya maji pana uwezo, ndani ya maji pana uumbaji, ndani ya maji pana namna jinsi gani Mungu anaweza kufanya mambo.
Amen. Yeah. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana maji Mungu aliyatenga na vitu vingine, akayatengenezea mikondo yake, sababu alijua thamani ya maji, na alijua thamani ya maji ya chumvi, akajua thamani ya maji baridi, akajua na thamani ya maji ambayo ni ya moto, vyote akavitenga.
Amen. Amen.
Ndio maana utasikia hapa kuna chemchemu ya maji ya moto, hapa kuna chemchemu ya maji ya chumvi, hapa kuna chemchemu ya maji ya baridi.
Amen. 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 Amen.
Namzungumzia Mungu anayeitwa maji.
Amen.
Maana tunaona historia ya Mungu na maji ni kitu cha ajabu sana.
Amen.
Israeli wanatoka Misri, wanaianza safari ya kwenda Kanaani, wanafika bahari ya Shamu. Nini kinatokea? Mungu anamwambia Musa, inua fimbo yako tu. Alipoinua fimbo yake, sababu yeye anaitwa maji ya uzima, maji ya katii. Yeye anaitwa njia. Kwa kuwa anaitwa njia, maji na yeye ni kitu hiki, maji na yeye ni kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Anaitwa njia, pia anaitwa maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama yeye ni maji ya uzima, haikutakiwa bahari ya Shamu iwameze Israeli, sababu anaitwa maji ya uzima.
Yes. Ya uzima.
Kwa sababu anaitwa njia ya kweli na uzima, haikutakiwa Israeli wakose njia.
Amen.
Alionekana kama njia katika maji, yeye maji akafungua njia.
Yes. Amen.
Haleluya! Yeye njia akapasua maji.
Amen.
Ina maana Israeli wakavuka, wakaipata connection ya kuingia upande wa pili.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa lugha moja tunaona yeye ni njia, kwa lugha nyingine tunaona yeye ni maji. Sasa watoto wake wa urithi wake wanataka kupita, na mbele pana maji. Yeye maji anafanya nini? Wanangu piteni. Mama hujua kumbeba mwanaye vizuri na kumnyonyesha vizuri. Chakula chochote kizuri mama hujua kumpa mtoto. Sasa mimi ni njia, tena pia mimi ni maji. Kwa nini mufe kwa Farao? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema piteni hapa, ananyosha mgongo wake, wana wakapita. Zilikuwa ni dhama za Nabii Musa, zama za Nabii Yoshua ama mtumishi wa Mungu Joshua, kamanda Joshua anafika kwenye mto Yordani, yule yule Mungu ambaye anaitwa maji, yule aliyetenda kwenye bahari ya Shamu, akasema ulivyonyenyekea chini ya Musa, na wewe siwezi kukuacha kama ulivyo.
Amen.
Yule Mungu wa Musa ndiyo Mungu wako leo.
Amen.
Yule Mungu wa Eliya ndiyo Mungu wako leo.
Amen.
Yule Mungu wa Eliya ndiye Mungu wako leo.
Amen.
Yale Eliya aliyoyafanya waweza kuyafanya. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba Joshua yeye akasema hapana. Mungu akamwambia nyayo zako, nyayo zako na zimetakaswa leo, na mahali utakanyaga mimi nitakupa. Alipofika kwenye mto Yordani, Biblia inasema akawaambia makuhani, tangulieni mbele. Hata kama makuhani wenu mnawadharau, lakini ni muhimu sana, inabidi watangulie mbele tu. Nyinyi hamwezi kutangulia mbele, hata mfanyeje hamwezi kutangulia mbele. Lazima kuhani atangulie mbele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima kuhani afanye nini?
Atangulie.
Lazima kuhani afanye nini?
Atangulie.
Maana kuna mahali kuhani akikanyaga, wewe ukikanyaga unaenda, huwezi ukapenya. Lakini kuona akikanyaga ukifuata unapita. Ndio maana kuhani wako mheshimu. Hao sababu hatuvai makanzu marefu na misalaba mikubwa, mtuone si kwa makuhani. Yaani wakutanza na mimi utanishonea bonge na makanzu marefu hivi, alafu meupe. Uone hapa kama mtakuwa naleta sadaka nyingi hapa. Mtazileta. Nafuga na ndevu nazichana, nanunua na ile mafuta yake Marekani, ndevu zinakuwa ndefu mpaka hapa. Zinapata rutuba. Alafu nafunga na kiremba cha Kiebrania hapa. Mtaitana, mtamalizana, vijiji vyote vitakuja hapa. Alafu hapa naweka na pazia kidogo white white, naweka na msalaba, najificha hapa nyuma. Ukitokea tu nasema umekuja, nimekuona. Unajua mzimu wa baba yako nakutesa sana kwenye ndoto.
Inabidi ukarudi nyumbani ukajikusanya, uje hapa na sadaka za kikuhani. Hautalala usingizi. Mkopo benki utachukua. Na utasema alikuwa nyuma ya pazia na aliona mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio story, inawezekana. Na nitafanya, na utaona mtaleta hela. Mimi sina, naanza kuandaa, nitafanya, nashukuru atazileta wote na nyinyi mtaleta. Maana nitakuwa natisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha mimi nataka kuyatengeneza mazingira, hela mtaleta na siwaombi nyinyi. Mtaleta sababu ya mazingira. Alafu nikishuka chini wakina Gibson kama 10 watanue pale. Kwani anapita. Utashangaa mnaanza kuinama hivi. Ndio mtaleta hela. Mnatutesa sana. Acha niwaambie, mumefika kiwango cha mazoea, kiwango ambacho upako unasizi, una henyi kwenye anga, hauwezi kutua juu yenu. Sasa mumezuia mikono yenu kuwapelekea makuhani wenu wanaotangulia mbele.
Amen.
Wewe utakustaki kuna mahali wewe ukipiga Kiingereza ndo siwezi nikakufuata, lakini na mimi nikinena kwa lugha uji. Wewe unaweza kuongea Kiingereza, mimi nikanena kwa lugha ndo nikakufungulia njia. Hey, nakaa miezi miwili siko na wewe. Hata uniletee hata milioni 1 nile nishibe nifurahi. Hamna. Hapo ilipita siku ya wakina baba Father's Day, hata kuletea hata wachungaji wenu, hata mlete hata mbuzi wachome wale. Hey. Nyie. Alafu mashemasi, kuna kitu kingine. Muda wa sadaka, waimbaji na wanamuziki ndio watakuwa wanaanza kutoa kuanzia leo. Sasa Mungu alikuwa ananiambia hivi. Wanamuziki wengi wanaishia kupata laana na waimbaji sababu hawatoagi sadaka. Na hawatoagi fungo la 10. Uongo kweli? Umeshatoa sadaka mara ngapi, unahesabu mara ngapi toka ukae kwenye madhabahu mwimbaji? Fungo la 10 umetoa mara ngapi? Ya muda wote yuko kule kwenye ngoma, yuko kwenye gitaa, anatoa sadaka mara ngapi? Ameshika mic anaimba na sasa mwisho wa siku tunaishi na vimbwengo, tunaishi na watumishi. Wewe unatoa mapepo yanakujaa wewe. Huna sadaka inayokutetea wewe kwenye huduma yako.
Amen.
Huna sadaka inayosababisha mafuta kwenye maisha yako.
Yes.
Ndio maana Elia alipata power kwa sababu alijua kupandisha sadaka adimu mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Akaona Mungu ni maji, akainua sadaka ya maji ni sadaka adimu.
Yes. Amen.
Na hiyo sadaka adimu ilibadilisha mtazamo wa Israeli na mtazamo wa kimungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima kanisa tuwe na maono.
Amina.
Mashemasi, waimbaji wanapopita, chukua chombo. Watafunga mizigo yao, njoo hapa, anzia hapa, njoo hapa, rudi hapa, wote wakishatoa ndio unaleta chombo hapa kwa wenye nacho. Tusifuge matatizo hapa. Nakwambia mchungaji, unafuga matatizo. Mimi naongea, ni Mungu ameniambia hivyo. Unafuga matatizo. Jinsi unishatoa sadaka mara ngapi umefika Hosana? Unajua sadaka mara ngapi umetoa? Umeshatoa fungu la 10 na ngapi? Mtasema huyu tu anaongea tu sababu anaonaonaga. Hata kama angekuwa nayo anarudi nayo. Alafu utachangana mchango wa kanisa hachangii. Tuko sawa sawa?
Amen.
Mwisho wa siku tunafuga bomu hapa. Bwana Yesu, tutafurahia sebene, tutafurahia kusifu na kucheza, kumbe tunaangamiza mwanadamu hapa. Haleluya.
Amen.
Waimbaji ndio mtakuwa naanza kutoa sadaka. Mzee Andrew, na bahasha zao za fungu la 10 zijulikane. Tuko sawa sawa?
Amen.
Hao wana hela, hawa wana hela ambao mimi hata sina, hawa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sadaka hawatoi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni nguvu. Sadaka imebadilisha mfumo
Amen.
wa Kiezebeli, ikarejesha mfumo wa kimungu. Maandiko yanasema kwamba Eliya alipokwisha kutoa sadaka, kilichofuata aliwaangamiza manabii wa bahari.
Yes. Amen.
Lakini kwa sababu sadaka yake ilipata kibali, Biblia inasema Yezebeli akamtishia kumuua. Eliya akakimbia, akasema ni bora nife mbele za Bwana. Akakimbilia chini ya mretemu. Alipofika chini ya mretemu, Biblia inasema kwamba akalala ili afe. Mungu akamtuma malaika. Mungu alipomtuma malaika, akaja na maji, akaja na mkate. Tena mkate akauoka juu ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Maana Mungu aliona huyu jamaa alinitolea madhabahu, madhabahu ikaachilia moto, mbingu zikaachilia moto, siwezi kumupa chakula cha baridi.
Yes.
Maana kila chakula cha baridi hakitakuwa na upako ndani yake.
Amen.
Ndio maana Mungu alitengeneza jiko, akaleta mkaa, akaweka na mkate juu ya ule mkaa.
Amen.
Akamwambia Eliya, amuka na ule, kwa sababu umetoka kuijenga madhabahu iliyoshusha moto.
Amen.
Huwezi kula mikate ya baridi, lazima ule mkate wa moto.
Amen. Amen.
Ndio maana mbingu zilishusha malaika na mkaa na mkate wa moto.
Yes.
Eliya hakula mkate wa baridi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaulizana mkaa wa moto ulitoka wapi? Ukirudi kwenye Mwanzo, kwenye Kutoka, utakuta Mungu alionekana kwa moto. Mungu alitembea kwa Israeli kama nguzo ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hata hapa anaweza kaushusha moto. Matokeo ya sadaka yako yataonekana kulingana na kile ulichokifanya.
Amen.
Matokeo ya imani yako yataleta kulingana na ulivyoviamini.
Yes. Amen.
Ukiamini hapana, vitatokea vitu ni hapana. Ukiamini ndio, vitatokea vitu ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiamini ndani ya moto utaona moto.
Amen.
Ukiamini ndani ya maji utaona maji.
Amen.
Ukiamini ndani ya neno utaona neno.
Yes.
Ukiamini ndani ya uponyaji utaona uponyaji.
Amen.
Ukiamini ndani ya fedha na utajiri utaona utajiri.
Amen.
Na maisha yako yatabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eliya aliamini kwamba Mungu wake ni Mungu wa kushusha moto.
Okay.
Mungu aliushusha moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaamini ndani ya nini? Sema amuka unywe.
Amuka unywe.
Eliya akakaa chini ya mretemu. Alivyokaa chini ya mretemu, kilichotokea mkate uko kwenye kaa la moto umeokwa, akala. Afa akamwambia na maji haya kwenye guduria, akanywa. Alipokunywa akajilaza tena. Malaika akarudi mara ya pili, akamletea mkate ule ule na maji yale yale, amuka ule na unywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akamwambia ondoka, una safari ya siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Na safari yake alikuwa na neno mawili tu: Mungu, manabii wote wameuawa. Neno la pili, nimebaki peke yangu. Leo kuna kauli zinaimbwa kwenye midomo, wale ni wachafu, hawezi kuniombea. Mchafu ni wewe na babu yako na vichukuu vyako na babu zako. Mimi sio mchafu.
Yes.
Mimi ni mteule wa Mungu.
Amen.
I am a man of God.
Yes.
Mchafu ni wewe na babu yako na vitukuu vyako, sio mimi. Hatuoni sababu tunauchukulia kawaida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya nabii katika mji alikuwa ni mmoja, amezungukwa na manabii 450, amezungukwa na makuhani zaidi ya 1000, lakini Mungu anayeishi alitembea naye kwa sababu alimtegemea aliye juu.
Amen. Amen.
Wewe na mimi tunamtegemea nani?
Yes.
Maandiko yananiambia hivi, Eliya baada ya kula na kunywa akaianza safari.
Amen.
Na alipoianza safari, maandiko anasema kwamba akatembea siku 40 mchana na usiku bila kula na kunywa, kwa sababu hakula chakula cha kawaida,
Yes.
hakunywa maji ya kawaida.
Ndio.
Maji hayakutoka kwenye chemchemu za kawaida, maji yalitoka somewhere.
Amen. Amen.
Yeye anayeitwa maji ya uzima alijipresenti kwa Eliya kama gudulia la maji.
Yes. Amen.
Yeye anaitwa moto ulao alikuja kama kaa la moto.
Yes.
Yeye anaitwa kama mkate wa uzima alishuka kwenye kaa kama mkate.
Come on. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu Kristo akuzaliwa nje ya mji unaitwa Bethlehemu.
Yes.
Ile Bethlehemu maana yake mkate, nyumba ya mikate.
Kata.
Yeye kama mkate haikutakiwa kuzaliwa nje ya nyumba ya mikate. Haleluya.
Amen.
Ilizaliwa azaliwe ndani ya nyumba ya mikate. Na sisi kama wana wa Mungu lazima tupumue pumzi ya Mungu, sababu tunaitwa wana wa Mungu.
Yes. Amen. Mungu.
Lazima tutende mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Tukitenda mapenzi ya adui, ya uovu, ya shetani, sisi ni wana wa shetani.
Yes.
Ndio maana Yesu Kristo aliwaambia makuhani na Mafarisayo, akawaambia hivi, kabla ninyi hamjakuwepo mimi nalikuwepo kabla ya Ibrahimu.
Amen. Yes. Amen.
Wakamwambia, unaona huyu ana pepo, anasema kwamba yeye ni mdogo, hajafika hata umri wa miaka 50, anasema yeye alikuweko kabla ya Ibrahimu.
Yes.
Huyu ni nani? Si shetani huyu?
Yes.
Akasema nyinyi mungekuwa wana wa Mungu mungalinijua mimi, sababu hata Ibrahimu mwenyewe alinijua na alinitazama, hata Musa mwenyewe alinijua.
Yes. Amen.
Haleluya.
Come on. Amen.
Hata Daudi mwenyewe alinijua, lakini kwa kuwa nyinyi baba yenu ni Ibilisi, hamuwezi kunijua.
Come on. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wana wa manabii humtambua nabii.
Yes.
Wana wa Mungu humtambua Mungu na matendo yake.
Mungu. Yes.
Ndio maana Isaya akasema, punda humjua bwana wake, lakini mwanadamu hamjui bwana wake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akawaambia, mungelimjua Baba msingenikataa mimi.
Yes. Amen.
Ungelimjua Mungu anayenitumia, ungejua Mungu wa manabii, usingepingana na mimi.
Ndio. Amen.
Ungemjua Mungu wa mitume, usingepingana na mitume.
Yes. Amen.
Ungejua Mungu wa walimu, usingepingana, maana naitwa mwalimu wa haki na kweli.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikwambie kitu.
Amen.
Kama unapewa mafundisho ya uongo na ukayamini ukatembea nayo, iwe wewe uliyefundishwa mafundisho ya uongo huna msamaha mbele za Mungu, iwe na yule aliyekufundisha mafundisho uongo naye hana Mungu, wote pamoja ni jehanamu.
Ndio. Yes. Ndio.
Sawa sawa na ile neno linalosema akwazae na akwazikae wote ni jehanamu.
Amen. Wote wanazama. Naam.
Ndio maana mtu hata kama akikukwaza kiasi gani, piga magoti na ukiweza mwambie, jamani, nisamehe, mimi sikujua, nisamehe, pita zao, hata kama amekukwaza. Hii ni wewe usiangamie pamoja naye, maana akwazae na akwazikae wote ni wapi?
Amen. Kwa zika jehanamu.
Ni jehanamu. Ila atakayetubu na kuacha na kusamehe, na yeye ataiokoa nafsi yake.
Yes. Yes. Amen. Nafsi yake.
Ndio maana Biblia inasema amchukiaye ndugu yake na jirani yake, yeye ni sawasawa na muuaji.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sisi tuko pamoja. Ina maana ukinichukia mimi, jua wewe ni muuaji.
Amen. Yes.
Sasa piga picha, umeshaua wangapi? Umechukia wangapi na umeshaua wangapi?
Wengi sana.
Halo kanisa.
Amen.
Na wajuaga nyie. Na siogopi kuongea. Ndio kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanashuka kusisitiza kwamba maji, Eliya alipokunywa yale maji ya kwanza akalala.
Yes. Amen. Yes.
Alipokunywa maji ya mara pili, ufahamu wake ukarejea.
Yep. Amen. Hallelujah.
Hakuona kufa tena, Aliona kuishi sababu amekunywa maji ambaye ni Mungu anaitwa maji ya uzima.
Amen.
Asubuhi ya leo lazima mtu mmoja anywe maji.
Yes. Yes.
Maandiko anasema njia ya malaika ikafunguka, na njia ilipofunguka huyu jamaa kanywa maji.
Amen. Yes. Amen.
Tukirudi kwa huyu mwanamke Msamaria, aliposema nipe maji ninywe, Yesu akamwambia, hakumwambia chukua chombo unywe, alimwambia hivi, lete mume wako nikupe maji unywe.
Ndio. Amen. Yes.
Akasema mimi sina mume. Akamwambia yule uliyelala naye leo si wa kwako, na wale watano wa juzi si wa kwako. Akasema umeongea ukweli, wewe ndio nabii tuliyemtarajia na tulikuwa namsubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ninapotoa unabii wa kweli juu yako ni maji na kunywesha, lakini wengine kwenye madhabahu hawataki kunywa maji ya kinabii, wanataka wanywe maji ya ndoto zao na maono yao.
Yes. Amen.
Kumbuka kuna ndoto na kuna maono na kuna nabii.
Amen.
Maono yanakuja mfano wa kitu kitakachokuwa, kama taarifa ya fumbo.
Yes.
Ndoto inakuja kama taarifa ya future.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nabii ni TBC1 ya mbinguni. Yeye ni direct, ni hivi ni hivi. Utake usitake basi napita. Ndio unaona mimi sikumemelezake. Sema kama ni kweli, sina muda wa kukuuliza ni kweli si kweli. Sina huo muda. Na uhakika ninachokiongea.
Yes. Amen.
Sijajituma mimi.
Yes.
Sikukijua, nimeletewa nilete.
True, sir. Amen.
Mimi ninachokifanya nashusha maji.
Amen.
Sasa wengine hamtaki kunywa maji.
Amen.
Mnataka munywe tamaa zenu.
Okay.
Mnataka mshibishe nafsi zenu vile mnavyoviwazia.
Okay.
Kubali kunywa maji.
Okay. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna sehemu imeandikwa kwamba Yesu kachota kwenye kisima akampa chupa ya maji. Alifanya nini? Yesu umemaliza masters ya theology. Ulishasoma sehemu Yesu alichukua maji akamnywesha yule mwanamke? Kwenye notes zako zote, vile vitabu vyote. Alitabiri.
Yes.
Leta mume wako sasa tunywe maji.
Amen.
Akasema mimi sina mume. Wa kwanza, wa tano, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, na ule wa sita uliyelala naye leo naye si wa kwako.
Wa kwako. Preach that.
Akasema hey, nimemuona nabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa yale maji Yesu aliyomwambia ninayo maji ya uzima, yalitoka kwa kinywa cha Yesu Kristo kama neno la kinabii.
Yes. Amen.
Alipotabiri juu ya yule mwanamke, Biblia inasema nafsi yake ikashibishwa, akaokolewa, akabadilishwa, kiu ya uzinzi ikatoweka.
Yes. Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Neno la kinabii ukiliheshimu, ukaspekti, linaweza kubadilisha maisha yako.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa ofisi ya kinabii mnaichukulia tu, mnaona kama mtu anaongea anajifurahisha tu. Kuna binti mmoja niliwahi kumtabiria nikamwambia utaolewa na utapata watoto, utakuwa zaazaa tu haraka haraka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa mume wake upande wa kazi pakabana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa akawa anaongea na rafiki yake mmoja akasema, mi pastor, anatabiri tu vitu, anatabiri tu kazi, kazi, mbona kazi haitokei? Hawa anatabiri tabiri tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikamwambia nenda muulize mume aliye naye alimpata kutoka wapi? Sasa hivi ana mtoto wa pili. Wa kwanza hajatimiza hata miaka miwili, neno la kinabii halijatimia kwake.
Yes.
Tatizo nyinyi mnataka tutabiri na sisi tuje tuutimize unabii. Mimi natabiri, saa ya kutimizwa kwa unabii anaijua Mungu.
Amen.
Isaya anasema nini?
Yes.
Namuona Mesia huyu hapa karibu, lakini tena namuona mbali.
Amen.
Akamwambia Simeoni, na utamuona mfalme wa ulimwengu wote, wokovu wa dunia hii.
Yes. Amen.
Alikaa miaka mingapi? 400 years and 15. Miaka 450. Miaka 450. Simeoni anasubiri nini? Neno la kinabii. Alione. Wewe miezi miwili tumeshakata tamaa, yawezekana alitumia tamaa zake.
Yes.
Hujafika hata mwaka wa sana unaona alichokitabiri, sio kweli.
Yes. Come on down.
Mimi ninapotabiri naona ni kitu kiko live physically.
Amen. Yes.
Lakini Mungu huja kukiweka kwa matendo.
Amen.
Kwa muda aliyokusudia kwake.
Amen.
Na Mungu hutenda mambo makubwa kwa wale walioko chini, ili azidi kudhihirisha ukuu wake.
Yes. Yes. Yes.
Maana akitenda kwa wakuu watajisifu kwa ukuu wao, watajisifu kwa nguvu zao, ila hutenda mambo makubwa kwa wadogo walio chini ili walitukuze jina la Mungu.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana nasema mimi sikuzaliwa katika nyumba za wafalme, nalizaliwa katika nyumba ya kufugia ng'ombe na kondoo, ili wale walioko chini waweze kuinuka.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wewe kama ni Hosana ukitaka ukae na imvi zitokee. Lakini kama Mungu alishasema na wewe hilo neno litatimia.
Amen.
Hivi hakuna siku naweza nikasimama hapa nikaondoka bila kutabiri, hamuonagi?
Zipo baba.
Kwa nini nakuwa sitabiri? Sababu sina vya kutabiri.
Hapana.
Sijaambiwa nikutabirie.
Yes.
Ndio maana mimi sitoi unabii kwa tamaa zangu. Sitoi unabii iwe nikufurahishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu niliomba kwa ajili yao, nimefunga kwa ajili yao, nimejinyima kwa ajili yao.
Yes.
Walifika sehemu nilipo hawajiwezi. Wako kwenye kufa kufa. Unaona huyu kabisa yupo kwenye kufa kufa. Nikatabiri kwao na nikawaombea na wakapata uzima na wakaishi. Fika walipo sasa hivi.
Yes.
Mimi ndio kiti cha kukalia. Ndio kama shuka la mama ambaye na mtoto kikojozi. Mtoto anakojolea shuka, mama asubuhi analitoa nje, jioni anakirudi analianua. Nililia nao, niliomba nao, niliwatia moyo, niliwaganga, niliwatibu kwa kile Mungu alichonipa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So nimejifunza kwamba sitafanya vitu ili wewe unifurahie.
Amen.
Na nitakuombea utabarikiwa na utaondoka hapa utaenda kuwapa wengine hizo baraka huko.
Yes.
Wengine walifika hapa hata kuhubiri hawajui. Na kuomba hata kujiombea hawawezi.
Amen.
Kwa mfano kama yule binti yangu Speciosa anafunga harusi, hata kunipa taarifa. Alikuja hapa Speciosa alikuwa anajua na kuomba. Teacher Speciosa. Na akifuata mtandaoni atanifuata, ataona nimeongea.
Amen.
Nani alimwalika hapa kanisani? Si nitabiri hapa wewe utapata mtu aolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata harusi kuna mtu alipewa invitation?
Hapana.
Sijui watu wanajuaga sisi wachungaji wenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena kijana wangu. Sasa alikuwa anawapigia nani hapa gitaa bezi wa kina makerubi hapa?
Yes.
Ukweli tuuseme. Mimi simsengenyi.
Amen.
Nasema ukweli.
Yes.
Amefanya ujinga na upumbavu.
Kweli.
Tena hana na shukurani. Kama anajua kuomba ni hapa, amejifunzia. Kama anaweza kanena kwa lugha ni hapa, amejifunzia kunena kwa lugha. Alivyoona anaanza kutabiri neno likatokea, akaona nimeshakuwa mabao yakaota. Mimi baba yake hata niambie baba anaenda kuolewa, mimi nilitabiri. Niliona tu picha kwenye Facebook. Ndio zinanisalimia. Tena wewe ndio ulianza nitumia wewe. Vitu gani hivi mbona sivielewelewi?
Okay.
Niko zangu mlimani naona picha zinaanza kuja. Mambo gani haya? Ni kukosa nidhamu.
Yes.
Ni kukosa
nidhamu.
Hajanitukana, sijamtukana, sijamsema vibaya, sijamvunjia heshima.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli inauma haiumi?
Inauma.
Na hata kija hapa namwambia wewe sio mtoto mzuri, mtoto mbaya.
Amen. Yes.
Sikia nikwambie, na uwezo wa kusema huo upako ulioko juu yako na uchukua na nikauchukua na ukaja kwangu karudi hapa na nikahamisha kwa mtu mwingine. Mnafikiri kwa nini siwezi kutamka nyinyi mpate vipawa vikubwa? Sababu bado hamjafinyangwa, mna mapepe.
Yes.
Mna nini?
Mapepe.
Mna mapepe. Ukishaona tu ndoto mbili zimetimia, mi kiboko yao. Ni utoto huo. Acha nikwambie, hata kama unajua kufunga, hutafunga kama anavyofunga.
Amen.
Hata kama utatabiri, hutatabiri kama anavyotabiri mimi.
Amen.
Siwashukuru hapa wanatabiri, lakini kuna mapigo yangu hayawezi, hawayawezi kabisa.
Yes. Amen.
Sio hapa. Wa mtima wanatabiri, kuna mapigo yangu hawayawezi.
Amen.
Mimi na mapigo ya kipekee, nikikupiga ni moja tu.
Yes. Come on.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hata kama ukiwalea watoto we ni master, kuna staili moja unabakiaga nayo ni yako ya asili ya kumpiga mwanafunzi.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Eliya katika Israeli, Mungu alimupa staili moja ya kupiga manabii wa Baali na kurejesha ufalme wa Mungu katika Israeli.
Yes. Amen. Come on. Amen. Amen.
Hata uwe na kiburi, kuna pigo Mungu ameniachia, nikikupiga hilo huamki.
Yes. Come on, Dad.
Hey, I am a master.
Come on, come on.
Chini ya master wangu Yesu Kristo.
Amen. Yes, yes.
Sikia, ona alichukulia tu hize.
Yes.
Unanichukulia tu hize. Mimi na style nyingi.
Amen.
Ukitaka turuke nitaruka, nitatabiri.
Hallelujah.
Ukitaka tupae nitapaa na kutabiri.
Amen.
Ukitaka tukae nitakaa nitatabiri.
Amen.
Ukitaka hata nitembee hivi nitabiri, nitatabiri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa usijidai kwa kuwa wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna sehemu moja tuliwahi kwenda. Sasa mimi siwaga mtu wa kujionesha onesha, nafikiri mnanijua vizuri.
Amen.
Nafikiri hata picha yangu mnaionaga wenda kuwaima wameshaiposti, washukuru wameshaposti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sijaitwa kujionesha onesha kwa watu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kuna siku zinakuja hata nyinyi kuniona mtakuwa mnakaa hata mwaka hamjaniona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naongea haya, usijidai. Hata kama utahubiri unatema moto, takucheki na kukagua.
Yes.
Sitafanya kama nilivyofanya, ni moja tu.
Amen.
Nafuta vya kwako. Jana Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikitaka kushindana na wewe, Biblia inasema kwamba Ahabu akapanda farasi. Elia akamwambia, wewe panda farasi, anza mwendo. Elia na pigo moja la kumshinda Ahabu japo kuwa na farasi.
Amen.
Alimkuta ndani ya mji Yezreeli. Jamaa kashatua, mwingine kashaloa na mvua. Kwa hiyo wakati unasubiri wewe mwendo, mimi nishafika kujikinga mvua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima twende anga za juu. Ndio maana tufike mahali tuwaheshimu hawa watumishi wanaowahudumia.
Yes. Hallelujah.
Msipande mabawa.
Amen.
Usiseme leo baba akamhubiria mtu. Nilikuwa naongelea mwanangu Specioza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alifanya kosa.
Yes.
Alifanya
Kosa.
Alichangia vijana wengine kwenye harusi zao. Alitoa michango mingi kwa wengine. Kwa nini nyinyi msingemchangia harusi yake? Ni kwamba mlishindwa kumchangia?
Hapana.
Alifanya nini? Na sehemu tamkutu mwambie baba alisema ulifanya kosa mbaya tena la jinai.
Alikosa. Amen.
Mbingu zingekuwa na mabusu tungemweka kwenye mabusu.
Kifungo cha miaka 6 na faini ya dakika 60 alafu na sekunde 60 tukamwekea juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli ndio hivyo Wakristo tunaishi. Alafu yule ndiye ataenda kusema yeye ni mtakatifu kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simpondi.
Yes.
Mimi simpondi. Hata wewe kesho ukifanya ujinga nakuambia. Tufike mahali tubadilike.
Amen.
Yesu anasema tuwe na upendo.
Yes.
Kanisa tunaonesha upendo gani? Yesu anasema mimi ni maji kwa walio na kiu.
Amen.
Sasa tunaonesha maji gani tuliyoyanywa sisi? Nilimuuliza mtu mmoja, je, kuna mtu amegombana na huyu binti? Hamna.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambaye alikuwa ni muombaji wa hapa wa kila siku. Analala madhabahuni wiki mbili yuko hapa madhabahuni.
Yes.
Yuko nalia na Mungu. Hata kusema baba anaenda kuolewa. Furaha yangu ni kuona nyinyi mnafanikiwa.
Yes.
Furaha yangu sio kuona nyinyi mnafeli.
Amen.
Mungu ambariki huko aliko.
Amen.
Lakini amefanya makosa. Ni ushamba. Tena wakule kibosho juu, sio hata marango chini. Sijui marango juu kule kabisa nyuma kama unaelekea Nairobi kule Kenya.
Come on.
Hey, baba wa kiroho muheshimu kuliko kila kitu.
Amen.
Kuna mizigo yako naibeba, we hata huwezi ukaibeba.
Yes.
Kuna ombi na kuombea, kuna maono nayaona kwako nikikwambia utazimia hapo hapo.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nalia kwa ajili yako tofauti na vile unavyojua wewe. Hivi jiulize, maombi nao yaomba, ningeanza kuomba Mungu anibariki magari na majumba, ningejenga majumba mangapi?
Mengi sana.
Mungu angeshindwa kunipa?
Hapana.
Kama naweza kuomba Mungu akakuponya na magonjwa.
Yes.
Sababu neno la Mungu limeshakaa ndani yangu, limeumba chemchemu ya maji.
Yes.
Unapoitwa na Mungu, Mungu amekuteua, Amekufanya kinywa chako kitaachilia maji.
Amen. Amen. Amen.
Atakayekunywa hayo maji lazima apate na uzima.
Yes. Amen.
Naweza nisitabiri kwa unabii, lakini neno la Mungu likashuka kama unabii kwako na likakuponya.
Yes. Amen.
Anaweza kasimama Henok akahubiri neno, na neno likakuponya, likaja unabii wa kukuponya.
Yes. Amen.
Maana nasema neno lake ni maji ya uzima.
Amen.
Neno lake ni mkate wa uzima.
Amen.
Ndio maana hakuishi hapa, akasema mimi ni njia, nami naenda kwa Baba kuandalia makao.
Amen.
Baada ya kuandaa makao kwenu, basi nitarudi kuwaongoza njia.
Yes. Amen.
Na njia alishatuachia kiongozi, naye anaitwa Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Ina maana kwa siku ya leo wewe amuka unywe maji.
Come on. Come on.
Elia alipokunywa maji akaiona njia ya jangwa.
Amen. Yes.
Na wewe ukishampokea Kristo utaiona njia ya jangwa.
Amen. Amen.
Utaona njia ya mafanikio.
Amen.
Ina maana tunakuwa na connection sababu ya Yesu Kristo.
Yes. Come on.
Yesu kama njia ya kweli.
Amen.
Sehemu tunagarikishwa, yeye atafanyika njia.
Amen.
Kuna uzima utatokea kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna nguvu itatokea kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie kitu. Pesa yako baki nayo. Vyako baki navyo, hutanizuia kuhubiri injili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia kweli. Maisha tunaisha ni mafupi sana. Na tutavuna tulichokipanda. Biblia inasema tuwekeze mbinguni maana pana hazina isiyoingiliwa na nondo wala nini?
Amen.
Kutu. Sehemu mwivi hawezi kuingia wala kuchukua chochote. Ni wapi? Ni mbinguni. Ni wapi? Ni madhabahuni. Ni wapi? Ni kutoa sadaka zetu kwa wingi mbele za Mungu.
Amen.
Ni kuwekeza matendo mema mbele za Mungu.
Amen.
Ni kuwekeza kwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Ni Biblia inasema watumishi wanaotufundisha na tuwashiriki kwa mema yetu yote.
Yote. Amen.
Leo na mahitaji nayaombea. Kesho Mungu akileta fedha hata sijui kama nilipata fedha. Unaona kama unijui.
Sio kwamba ukinipa ndio nitaishi hiyo pesa yako, hapana.
Yes.
Kwanza mahitaji nilionayo mimi hiyo haiwezi hata kunitosheleza hata dakika moja.
Come on. Come on.
Acha nikwambie, I am a VIP.
Amen.
Mimi sio wa kawaida.
Amen.
Mimi ni VIP.
Yes.
Amen.
Amen.
Usicheze na mimi tena. Na mdomo wako usiufungue kwa ajili yangu.
Amen.
Mimi sio mwenzio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ameniweka hapa kwa ajili yako, lakini sio wewe unichukulie kawaida kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha nikwambie, na uwezo wa kwenda kulima kushika jembe, na uwezo wa kufyeka pori, na uwezo wa kukata mkaa, na uwezo wa kupika, na uwezo wa kuchoma hata mahindi na nikaishi bila kushika hii mic.
Yes. Yes.
Kwanza ningerudi kwenye hali ya mwili kawaida, ningesema napoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliyelima mwezi wa 12 sasa hivi ana mavuno, anavuna.
Yes.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa mimi tu nashindaga milimani napiga kelele tu kama ule Mgerathi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unashangaa wachungaji wa ng'ombe wanakufumania, unaona wanakimbia na ng'ombe zao wanazitupa porini. Unajikuta msukule. Kipindi fulani Shukuru anaenda Dodoma kwenye mfungo. Wachungaji wa ng'ombe wanamuona, walikimbia. Wanasema tunaona kibabu kinataka kufa huko juu. Wakashuka chini kijijini. Kijana mdogo kama wewe, wanamuita kibabu kinataka kufia huko, sijui kimsukule.
Okay.
Watu walipandisha kutoka chini kupandisha, wengine wanaona kibabu kinataka kufa.
Amen.
Kumbe ni wewe. Ndio kule ni mtumishi anaomba.
Come on.
Mungu hajaja kwa ajili ya wenye haki.
Amen.
Hajamtuma mwanae kwa ajili ya wenye haki.
Amen.
Amemtuma kwa ajili ya wenye dhambi.
Hallelujah.
Kama mimi.
Amen.
Ili atutakase, atupe uzima, atupe maji, tunywe.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, atupe maji tunywe.
Amen.
Ina maana wewe uliyeko hapa, Mungu anakutengeneza.
Yes. Amen.
Yapo maji tayari.
Yes.
Ukinywa haya maji, utakuwa na uzima.
Amen. Come on.
Ukinywa haya maji, utanawilishwa.
Amen. Yes.
Ukinywa haya maji, hutakuwa na kiu.
Come on. Amen.
Haya maji yataitakasa nafsi yako na kuisafisha.
Amen. Amen.
Acha kukaa kwenye viti vya hukumu.
Amen.
Baba, lakini si uniruhusu tu hapa niwapige hata mtu fiksi tano tano hapa tu ili aye Mungu si uniruhusu tu, mbona nionyesha vitu niambie niviseme.
Okay. Okay.
Tuanze kuchambuana hapa dakika hii.
Come on.
Alafu kama kuna mtu alikusikia unasema fulani ni mchafu, alafu nianze kuchambua hapa sasa hivi.
Okay.
Ai, kidole changu akiokokagi. Ukikae nyuma hivi kisiseme mtu hapa.
Okay.
Tutakimbiana humu.
Okay.
Tutaonana wabaya humu.
Come on.
Utasema kumbe na yeye. Utafanya mwezi hapa hujafika.
Amen.
Namshukuru Mungu pia amenipa hekima kubwa na nyingi sana.
Amen.
Mimi yule wa 2000.
Yes.
Wa 99.
Amen.
Wa 2009, 2008.
Okay.
Na 10. Sio wa leo. Mungu anajua atengeneza watu. Na mimi amenitengeneza.
Amen.
Unakuja nafungua kitabu, utajua mwenyewe mbele ya safari.
Okay. Yes. Amen.
Unakuja nafungua tu taarifa zinashuka, utajua mwenyewe.
Amen.
Sasa hivi nakuona tu unacheka unapita. Na njiani nitakurukia zitaenda tu, bwana we ni hivi na hivi, sijajiri we ni nani, we Muislamu, we Mkristo, we una cheo huna. Tunamalizana na sepa zangu, tabaki na Mungu wako mnajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hivi Mungu ametutengeneza na si eti. Haleluya.
Amen.
Lakini niko na msihi Mungu tena atufanyie hata surprise, hata mwezi mmoja kwanza tunawashana moto hapa. Kinaeleweka. Yaani naitamani hiyo. Siku nitawadondokea watu, utakuwa unaona mimi na tani tatu mimi huyu.
Okay.
Nikipita unaona na tani tatu. Yaani nikidondokea tu.
Amen. Yes.
Unajua Yesu kupindua meza na kuwafukuza jamaa, alikuwa amebeba vitu.
Amen.
Sema amka unywe.
Amka unywe.
Amka unywe.
Amka unywe.
Amka unywe.
Amka unywe.
Biblia inatuambia Yesu akasema na Israeli, mimi ndimi maji.
Yes. Ndio.
Na aliposema mimi ndimi maji ya uzima, watu wakaja wengi kutazama yale maji.
Amen. Amen. Yes.
Desturi ya Israeli, maji yalikuwa ni kiungo muhimu.
Amen. Ndio.
Maji yalikuwa kwenye desturi ya Kiyahudi ni kitu cha thamani sana.
Okay. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu Kristo akarudi akasema ya kwamba mimi ni maji ya kweli na uzima, pia mimi ni chemchemo.
Amen. Yes. Okay. Amen. Ndio.
Na anasema kwa neno lake, neno ni maji.
Amen. Ndio. Yes.
Haleluya. Pia neno ni mkate.
Amen.
Yeye akasema mimi ni njia.
Yes. Amen.
Tukimwamini Kristo tutainuka.
Yes. Okay.
Leo nataka nitabiri kwako, sikupenda kuongea mengi, lakini yale Mungu anayokusudia nataka niyaongee.
Amen. Amen.
Acha niseme hivi, yapo maji unatakiwa kunywa.
Ndio. Yes. Amen.
Wewe ni kuinuka na kunywa na kuendelea na safari.
Amen. Amen.
Kuna maji ya kwanza uliyanywa ulipomwamini Yesu Kristo, ilikuwa ni hatua ya maji ya kwanza.
Yes. Amen.
Wokovu ulipowaka, ilibidi Yesu tena alete maji ya pili, ndio yanakaribia sasa.
Amen.
Ni wakati wa kunywa maji ya pili ili uianze safari, uione njia ya kupitia, kwa sababu mchakato ni mkubwa katika safari.
Yes. Amen. Okay. Amen.
Ndio maana kaa nyumbani mwa Bwana mchana na usiku, ukiomba na kulia na kung'ang'ana mbele zake, kwa sababu ndani ya neno lake pana maji ya uzima.
Amen. Okay. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Amen.
Ndani ya neno la kinabii pana maji ya uzima.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine anaweza kuja hapa ameshaishiwa. Mungu tu akanipa neno tu, neno dogo tu la kinabii. Akashangaa amepata nguvu na kumbe na mimi Mungu ananijua. Si umeshakunywa maji tayari?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si umekunywa maji tayari?
Amen.
Kuna mama mmoja mwaka 2005 kama sikosei. Yule mama tena nafikiri alikuwa wifi yake na yule rafiki yako Mama Zulfa yule. Alikuwa na mimba, mimba ina miaka 3. Mimba
Ina miaka 3.
na miaka 3. Alikuwa ni Muislamu, familia yao yote. Lakini huyo wifi yake alikuwa ni Mnyarwanda, lakini ameolewa kule Uganda. Sasa tupo kwenye maombi, kwani Ijumaa. Mama huyo na tumbo na baibui na tumbo kubwa limefika. Sasa nilikuwa na desturi kusimama kama pale mlangoni watu wanavyoingia na waombea. Sasa alipokuja mikono yangu nikasikia simugusi, nikaweka nyuma namna hiyo. Nikamwambia mama, hii mimba yako ina miaka 3. Akasema oyogeda mazima. Nikamwambia hata kama daktari ameshindwa, ila Mungu ashinde, utazaa mtoto. Na hii kula alikokuwa naenda kwa anamwambia ndani ya tumbo mna jiwe, hamna mtoto. Mara atamwambia mna mtoto, mara mna jiwe, mara anamwambia mna uvimbe.
Yes.
Sasa alivyokuja mimi Mungu akasema huyu mtoto atazaliwa wa kiume.
Amen.
Hivi alijifungua kama mapacha ni mmoja. Mmoja, yes, yule alijifungua mmoja, wa mapacha ni mwingine. Alafu yule mama alivyoondoka pale alisema nilikuja hapa na mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuja hapa na nini?
Na mizigo.
Na mizigo. Lakini toka nilivyoambia kwamba mimi na mtoto wa kiume tumboni na atazaliwa, nikaanza kusikia vichomi vya kujifungua vimeanza.
Amen. Amen. Amen.
Sababu alishapewa vitisho kwamba na nini?
Ana mizigo.
Yaani tumboni mwake mna jiwe, mara ni uvimbe limo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna yule mama mwingine alitokaga Songea, yule anaitwa Vestina, mnamkumbuka? Yule alikuwa na tumbo kubwa hivi.
Yes.
Ukimwona unaweza ukasema huyu mjamzito atajifungua baadaye, lakini tumbo limejaa maji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alimsaidia, alipona, lakini sasa hivi ni mzima, analima mashamba yake.
Amen.
Wakati mwingine ananipigiaga, ananitumiaga na sadaka akivuna. Nasema baba mchungaji, ile Biblia yangu bado naitunza, imenisaidia sana. Na kutumia na sadaka yangu hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mama kilichosababisha sifa, alikuwa anasema nilikuwa nahisi kwamba leo ndio mwisho wangu, nitakufa. Kweli aliletwa amebebelewa, huku amebeba na huku amebeba, alafu tumbo linasukuma hivi, hajiwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini lile neno moja lilisababisha hata ndugu zake wengine na kaka zake ambao ni Waislamu wakaanza kumwamini Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kila mtu anakuja kuona yule mama aliyejifungua, alikuwa na mtoto alizaliwa na meno.
Yes.
Ambao walikuwa wanamuona ni uvimbe. Kumbe neno la Mungu linaweza kubadilisha uvimbe kuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa neno la kinabii tusicheze nalo.
Amen.
Neno la Mungu ni maji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So unaona niko hapa na mimi naweza nikapenda mtu aje anipe unabii. Kuna mahali unaniponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hasa nyinyi mnanitishia amani, mnanitishia usalama. Sasa baba tu akiongea yeye tu tunaaibika. Kama hujajua kulia huwezi jua kucheka. Lazima ujue kulia kwanza, alafu kucheka baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hujajua kuaibika, hutajua heshima ina maana gani.
Yes.
Ukijua kuaibishwa inavyokuwa, ukiona heshima utaitunza kisawa.
Ndio. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Yesu ni maji.
Ni maji.
Yesu ni njia. Ndio maana anatuconnect na mbingu moja kwa moja.
Amen.
Ina maana katika ulimwengu wa roho, Yesu amefanyika kuwa njia.
Yes. Amen.
Anakutuconnect na mbingu.
Yes.
Sasa vya mbingu vinashuka kuja kwetu.
Amen.
Sababu tulishapata yeye ambaye ni njia.
Yes.
Tulishampata yeye ambaye ni maji.
Amen.
Sasa kwa hatua moja au nyingine, wewe na mimi ni uzao wa Kristo.
Yes.
Na kama ni uzao wa Kristo, tutakunywa maji.
Amen. Amen.
Na maji yakija hayana ubaguzi. Na kila mmoja atakunywa kulingana na vile alivyojiandaa kunywa.
Amen. Amen.
Kuna wengine anakunywa lita 1, kuna wengine anakunywa lita 3 kwa siku.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mimi ni nusu lita. Sasa nipo kwenye maombi nayo ni Jumamosi au Jumapili na nakunywaga maji. Naishi tu ni kwa neema na miujiza ya Mungu.
Yes.
Unakaa wiki hujanywa maji, si utadondoka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mbingu zinatuhurumia. Mbingu zinatuganga.
Amen.
Wapendwa, Yesu ni maji.
Amen.
Neno la Mungu ni maji.
Ndio.
Ukilisikia kwa makini utapokea.
Amen.
Baraka za Bwana zitakufunika.
Amen.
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 Mungu anaenda kukubariki wewe.
Amen.
Mungu anaenda kukutukuza wewe.
Amen.
Ili na wewe umtukuze.
Amen.
Mungu anaenda kutengeneza njia.
Amen.
Ili na wewe uoneshe wengine njia.
Amen.
Mungu anaenda kuleta faraja kwako.
Amen.
Ili na wewe uwape wengine faraja.
Amen.
Mungu anaanza bariki maisha yako.
Amen.
Akubariki baraka hewa na kubariki fedha na mali.
Amen.
Ili na wewe uwabariki wengine.
Amen.
Mungu anaenda kuinua kiroho chako.
Amen.
Ili uwasaidie wengine.
Amen.
Mungu anaenda kuinua ukuu wako.
Amen.
Ili wengine wasogeze kwenye ukuu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na hii inaenda kutokea.
Yes.
Ondoa kiburi ndani yako.
Amen.
Ondoa kiburi Ondoa maringo
ndani yangu. ndani yangu.
Sababu huna hata cha kuringia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini tuko hapa? Kwa nini niko hapa? Kwa nini asubuhi umeamka umekuja hapa? Sababu mbingu zimeandaa kitu chema kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anawaponya watu wake.
Yes.
Na Mungu huleta neno lake kwa muda alioandaa.
Amen.
Usione kama nakuchelewesha. Ila Mungu ameandaa maisha yako tofauti na vile unavyoandaa wewe.
Amen.
Ila sasa wewe utakuwa sababu ya mpango wa Mungu kutimia haraka kwenye maisha yako.
Amen.
Mimi sikuja hapa, Mungu hakuniambia leo nihubiri. Mungu aliniambia leo niwaelezee watu.
Okay.
Kwa nilikuwa naeleza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kwenye maelezo.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Wewe unakunywa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe maji yakawa hiki ninachokiongea tu kikaja kikaondoa kiu ndani yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika kila siku anakutembelea, lakini wewe hujui kama unatembelewa na malaika. Na malaika wako wawili na watatu wa adui shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yupo malaika wa ulinzi kila siku yuko hapa, na malaika wa shetani yuko hapa.
Amen. Yes.
Unapotenda maovu, huyu malaika wa ulinzi anasogea mbali na wewe.
Yes.
Ukitubu anarudi hapa karibu na. Hawezi kukuacha.
Okay.
Ila namwachia malaika wa utawala wa giza atawale mwili wako kwa ajili ya dhambi uliyoitenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama hapa malaika angeleta maji akupe wewe unywe uishi, hasa huyu anakupa maji ya mauti. Unaendelea kuzama katika dhambi, unakunywa maji ya mauti unazama, unakunywa maji ya mauti unazama. Mwisho wa siku kanisani huji. Unakunywa maji ya maneno, unakunywa maji ya vitisho, unakunywa maji ya masengenyo, unajikuta hata kanisani husogei tena. Amen. Ni sawa sawa sasa hivi malaika wa giza anatumia simu kuvunja ndoa za watu. Siku hizi ukiangalia ndoa zinazovunjika zinavunjwa na simu.
Yes.
Malaika wa giza anakuambia chungulia simu ya mke wako.
Kweli baba.
Chungulia simu ya mume wako.
Okay.
Ukishachungulia basi. Haya, unarudi. Niambie huyu ni nani? Malaika wa kuharibu ndoa ameshaingia. Umeshakunywa maji ya nini ya uharibifu wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Simu.
Yes, amen.
Kama kuna wachumba wengi hawajafika mwisho, simu kwa sasa hivi ndio zinaharibu kila kitu. Ila nataka kutangaza hivi. Malaika wa ulinzi atembee na wewe kuanzia dakika. Malaika wa neema na kibali atembee na wewe kuanzia leo. Simama kwa miguu yako.